Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji wa Star TV, ni matumaini yangu bukheri wa afya, lakini kama afya yake imeyumba, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akupe ahueni na kusalimu na kukaribisha katika taarifa ya habari usiku wa leo. Miongoni mwa habari tulizonazo siku huu ni pamoja na waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa asema treni ya umeme itaanza rasmi kutoa huduma Julai 25 kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Mtazamaji, kwa hayo na mengine mengi, na kusihi ungane nami hadi tamati. Naweza kufuatilia matangazo yetu kwa kupakua app yetu kwenye Google Store na Apple Store kwa kuandika neno Star TV Tanzania, au fuatilia kwenye Facebook na YouTube kwa kuandika neno habari Star TV. Nahodha wako usiku wa leo ni mimi Abdullah Uthman. Karibu tuwe sote. Na mtazamaji, mcheza kwa utunzo, tuanze na habari za kitaifa. Waziri wa Fedha Daktari Mwigulu Nchemba ameshukuru Jumuiya ya Umoja wa Ulaya kwa mchango wake katika maendeleo kupitia misaada na mikopo yenye masharti nafuu, ambapo hadi sasa uwekezaji wa umoja huo umefikia thamani ya euro bilioni 3 sawa na takriban shilingi trilioni 8 za Tanzania. Taarifa Beni Mwipaja inasomwa studio.
Dr. Nchemba amesema hayo wakati akiongoza maadhimisho ya siku ya Jumuiya ya Umoja wa Ulaya yaliyofanyika katika makazi ya balozi wa umoja huo Christine Grau jijini Dar es Salaam. Amefafanua kuwa euro bilioni 2.4 sawa na shilingi trilioni 6.4 ni msaada na kiasi kingine cha euro milioni 573 sawa na shilingi trilioni 1.5 ni mkopo wenye masharti nafuu uliotolewa na Benki ya Uwekezaji ya Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, ambazo zimetumika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta za usafiri, nishati, kilimo, biashara na uwekezaji, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, maji na usafi wa mazingira.
These funds have been crucial in implementing our national development strategies across various sectors, including transport, infrastructure, water and sanitation, energy, agriculture, trade and investment, and climate change mitigation and adaptation. Therefore, European Union Day holds a specific significance to us, and we have every reason to celebrate this partnership as well.
Aidha, Dr. Nchemba ameishukuru jumuiya hiyo kwa kutenga kiasi cha euro bilioni 300 kupitia mpango wake wa Global Gateway kwa ajili ya mikakati ya kukuza uwekezaji, ambapo kati ya fedha hizo shilingi bilioni 150 zimetengewa nchi za Kiafrika kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu pamoja na mifumo ya kidijiti.
Your Excellency, Ambassador Grau, I personally thank you for the EU's commendable support in helping the government of Tanzania achieve inclusive and sustainable development. The government values the EU and its member states and their respective organizations, collectively known as the Team Europe, as a strategic partners. I'm pleased to announce that Tanzania's readiness to host the upcoming partnership dialogue in July 2024.
Kwa upande wake, balozi wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya nchini Tanzania Christine Grau ameipongeza Tanzania kwa hatua mbalimbali inazozichukua kukuza uchumi na maendeleo ya nchi na watu wake, na kuahidi kuwa umoja huo utaendelea kushiriki katika kukuza zaidi maendeleo hayo katika uwekezaji wa mitaji kupitia misaada na mikopo nafuu.
That is why the strategy we have agreed with the Tanzanian authorities, in particular the minister present, to focus it on green and smart cities, the blue economy, value chains, and also the digital economy.
Naam, taarifa hiyo ya Beni Mwipaja ikifafanua kile ambacho kimefanyika huko jijini Dar es Salaam. Turejee hapa Mwanza. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura amewahakikishia wananchi kwamba wahalifu hawana nafasi nchini na kwamba ajenda kubwa iliyopo ni amani na utulivu na si vinginevyo.
IGP Wambura ametoa kauli hiyo katika hafla ya kuwavisha nishani askari 32 ambao ni maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali waliowakilisha wenzao wa mikoa ya kanda ya Ziwa katika uwanja wa polisi Mabatini jijini Mwanza.
Tumedhamiria kuhakikisha nchi hii amani inatawala. Tumedhamiria kuhakikisha kwamba wahalifu na uhalifu hauna nafasi ndani ya taifa letu. Kwa hiyo hii ibebe, na tunakuhakikishia kwamba Tutakaa turudi nyuma na kuacha wahalifu wakitamba katika taifa hili.
Akizungumza mara baada ya kuwavisha nishani hizo ambazo ni nishani ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, nishani ya utumishi wa muda mrefu na nishani ya utumishi wa muda mrefu na tabia njema, ambapo amewataka askari hao kubadilika kifikra na kutoa huduma bora kwa wateja.
Tukahakikishe tunatoa huduma bora kwa mteja. Viongozi tukasimamie nidhamu na uadilifu ndani ya taasisi yetu, na tuhakikishe kwamba mteja awe wa ndani ama awe mteja wa nje, anatendewa kwa haki, kwa staha, lakini vile vile kwa kujali muda na utekelezaji wa huduma anayostahili kuipata.
Awali mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ametumia hafla hiyo kuwataka wananchi wa mkoa wa Mwanza waendelee kushirikiana na vyombo vya dola ili mkoa wa Mwanza uendelee kuwa salama, huku kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod Mutafungwa akiahidi kutekeleza kwa vitendo maelekezo yaliyotolewa na mkuu wa jeshi la polisi nchini.
Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza, kwanza kushirikiana na jeshi la polisi, lakini pia kushirikiana na vyombo vingine kwa ajili ya kuimarisha usalama wa mkoa wa Mwanza.
Kuendelea kufanya kazi kwa kuzingatia nidhamu, haki, uadilifu na weledi.
Kwa upande wao, mrakibu msaidizi wa polisi Sarafina Chamlonde ambaye ni afisa wa operesheni za jeshi la polisi wilaya Bukombe mkoani Geita na mkaguzi wa polisi Avengelina Mshumba wa wilaya Nyamagana mkoani Mwanza wamesema nishani walizopewa zimewaongezea morali ya kufanya kazi kwa weledi zaidi.
Ninafurahi sana kwa sababu imeniongezea morali ya kufanya kazi.
Kwa kweli natia moyo na ninawaomba askari wote tuchape kazi, tufanye kazi kwa bidii.
Respicius Kaiser wa jeshi la polisi Mwanza.
Nam, asante sana Respicius Kaiser kwa taarifa hiyo. Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema treni ya umeme katika reli ya kisasa ya SGR itaanza rasmi kutoa huduma tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka huu kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Adam Damian ana taarifa hii.
Ni ziara ya waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa ya kukagua sehemu ambazo zimesalia kabla ya huduma rasmi za treni hii ya umeme kuanza kwa kipande cha kwanza na cha pili kutoka Dar es Salaam, Morogoro mpaka Dodoma, ambapo ni sehemu tatu zimesalia: hii barabara ya juu ya Vingunguti, barabara ya juu ya hapa airport, lakini vile vile barabara ya juu ya Majumba Sita.
Kazi nzuri inaendelea na tumekusudia kwamba vivuko vyote hivi viweze kukamilika kabla au tarehe 14 Juni mwaka huu.
Shughuli rasmi za treni hii ya umeme zitaanza tarehe 14 ya mwezi wa sita, ambapo abiria watasafiri kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, lakini tarehe 25 ya mwezi wa saba mwaka huu 2024 abiria wataanza kusafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Hivi vitu vina mifumo mingi, mifumo ya tiketi, mifumo ya nini. Tunataka kuhakikisha kwamba mifumo yetu yote sasa hivi tunaifanyia majaribio, lakini tunataka kufanya majaribio practical. Wakati ule pengine una watu 2000, 3000 wanakata tiketi, tunataka tuone hizo changamoto. Hatutaki kuja kuona tarehe 25 pale tiketi haitoki, tiketi haifanyi vipi. Sasa tumejipa muda wa kutosha.
Mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kungu Kadogosa amesema kipande cha kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kimeshakamilika kwa zaidi ya asilimia 97. Hivyo kinachofanyika hivi sasa ni ukamilishwaji tu wa baadhi ya taratibu zinazohitajika.
Tulishafanya na majaribio tena ya kukata tiketi kuona kwamba system ina behave vipi, lakini Mheshimiwa Waziri, kama unavyojua ni kwamba kwa maana ya uendeshaji wa awali utakapoanza hiyo tarehe 14 mwezi wa 6, wakati tunasubiri launch rasmi tarehe 25 mwezi wa 7, itatupa mwelekeo mzuri sana.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamesema kutengenezwa kwa barabara za juu kutaepusha ajali zinazoweza kujitokeza maeneo ya reli inapopita.
Itasaidia kupunguza ajali cha kwanza, alafu itasaidia kupunguza jao barabarani ili kuepusha na foleni, maana ajali nyingi zinatokea panapokuwa na watu wengi wanapokosa pa kupita.
Hii itatusaidia sana kwa sababu huku chini pia kulikuwa kunatuumiza.
Toka jijini Dar es Salaam, Adam Damian, Star TV.
Asante sana Adam Damian kwa taarifa hiyo kutoka huko jijini Dar es Salaam. Tuelekee Dodoma. Jeshi la Kujenga Taifa JKT limewataka vijana wa kidato cha sita waliochaguliwa kujiunga na mafunzo ya jeshi hilo kwa mujibu wa sheria kuripoti kama ilivyoelekezwa, huku ikitoa onyo kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifanya upotoshaji na utapeli kwa wazazi na walezi. Joyce Ngerangera anafafanua zaidi.
Maelekezo kwa vijana hao yametolewa makao makuu ya jeshi hilo Chamwino mkoani Dodoma na mkuu wa tawi la utawala JKT Brigadier General Hassan Mabena, ambapo amesema vijana hao wanatakiwa kuanza kuripoti katika kambi walizopangiwa kuanzia Juni mosi hadi Juni 7.
Mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa hayana ada wala hayana tozo ya aina yoyote. Vijana hawa wanapochaguliwa, wao wanachotakiwa ni kusafiri na kufika kwenye lile kambi. Na watu wameenda mbali zaidi, wanasema kwamba vijana wananunua chakula. Chakula hakinunuliwi. Jeshi la Kujenga Taifa linalima mazao ya chakula, linalima mpunga, linalima mahindi, linalima alizeti kwa ajili ya kupata mafuta, maharagwe. Lakini zile bidhaa ambazo hazizalishwi jeshini, serikali inatupatia fedha. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele anawakaribisha vijana waliohitimu kidato cha sita mwaka 2024 ili waweze kujiunga na vijana wenzao katika kujifunza uzalendo, umoja wa kitaifa, stadi za kazi, stadi za maisha na utayari wa kulijenga na kulitumikia taifa lao.
Aidha, Brigadier General Hassan Mabena ameongeza maandalizi ya kuwapokea vijana hao katika kambi mbalimbali yamekamilika, kwani serikali imeendelea kuliwezesha jeshi hilo katika nyanja mbalimbali.
Niishukuru sana serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuendelea kuliwezesha Jeshi la Kujenga Taifa kulipatia fedha za maendeleo, ambapo makambi yetu yameendelea kuboreshwa. Hali ya mwaka jana ya makambi yetu na hali ya mwaka huu iko tofauti, makambi yamezidi kuboreshwa. Kwa hiyo sehemu za kulala kwa maana ya mahanga au watu wengi wamezoea kusema mabweni yameshaandaliwa, yako sawasawa, lakini pia na maeneo kwa ajili ya kufanya mafunzo yao yameandaliwa vyema.
Joyce Ngerangera, Star TV.
Na ofisi ya Waziri Mkuu Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu imetaka Wizara ya Mifugo na Uvuvi kutoa kipaumbele kwa vijana waliopata fursa ya kujiunga na mafunzo ya wanagenzi kukuza ujuzi almaarufu BBT kufuatia fedha bilioni 10.5 zilizotolewa na serikali kwa ajili ya kuendeleza miradi ya vijana katika sekta ya uvuvi. Mwandishi wetu Sudi Shaban ana taarifa hii.
Jijini Mwanza. Kusanyiko hili ni miongoni mwa jitihada hizo. Hii ni hafla ya kufunga mafunzo ya miezi mitatu ya vijana iliyotolewa kuwawezesha kuwa wajasiriamali na wawekezaji katika sekta ya uvuvi kupitia mpango wa kujenga kesho iliyo bora, yani BBT Life.
Leo mbele yako ni vijana zaidi ya 300 ambao wako kwenye sekta ya uvuvi na wamenufaika na mafunzo haya ya vitendo kama mwenyewe Mheshimiwa mgeni rasmi ulivyojionea.
Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Patrobas Katambi ameshiriki na kushuhudia zaidi ya vijana 300 ambao wamehitimu mafunzo hayo na kuwa tayari kutumikia taifa katika sekta ya uvuvi.
Ulega, hongereni sana.
Ametoa maelekezo kwa wizara husika kupitia fungu la fedha lililotengwa kwa ajili ya kuwawezesha vijana, ni muhimu kutoa kipaumbele kwa ambao wamehitimu mafunzo haya.
Maelekezo yangu sasa kwa wizara kwamba Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwenye fedha hizi zilizotengwa zikawafikie vijana hasa ambao tumewaandaa vizuri na wamepata mafunzo. Hizo fedha.
Swala la mikopo ya 10% ya vijana, wanawake na wenye ulemavu kutoka halmashauri nalo limegusiwa.
Halmashauri zote nchini zikikusanya fedha, 10% ya mapato ya fedha zote ghafi za halmashauri ziwekwe pembeni, na zikishawekwa pembeni 10% ya fedha zote.
Tu niseme wale vijana wa mkoa wa Mwanza ambao tayari mmeingia kwenye kundi hili la kujengewa maarifa, tutakapoanza kutoa mikopo ya 10% ya vijana na wenye ulemavu na wanawake, Naomba mchangamkie fursa na sisi tuko tayari kuwaunga mkono kwa hayo.
Baadhi ya vijana wameweka wazi matumaini yao baada ya kupata mafunzo haya.
Kwa sababu tulikaa bila ajira mtaani kwa muda mrefu, lakini imekuja kutukomboa. Hii mikopo itakuwa chachu kwetu katika maendeleo.
Baada ya kuunda vikundi vyetu, tunaomba tupatiwe ile fedha kwa muda mwafaka.
Jumla ya vijana 500 wamenufaika kupitia mafunzo haya ambayo yalitolewa kwa awamu mbili, ambapo kundi la kwanza la vijana 200 walipata mafunzo na kuhitimu Mei 2023, na sasa leo hii tunashuhudia vijana wengine 300.
Kidogo.
Sudi Shaban, Star TV, Mwanza.
Na mtazamaji, tusalie hapa kanda ya Ziwa. Imeelezwa kuwa bado kundi la watu wenye ulemavu limekuwa likikutana na vikwazo katika kufikia malengo yao, ikiwemo kukosa fursa za elimu, imani potofu, umasikini, ukosefu wa usaidizi na manyanyaso, hali inayofanya kujiona hawana msaada katika jamii. Taarifa kamili na Salma Mrisho.
Mradi wa kuondoa imani potofu dhidi ya watoto wenye ulemavu ifikapo mwaka 2026 unatambulishwa rasmi wilayani Mbogwe. Unatekelezwa na Jimbo Katoliki Geita kwa kushirikiana na mgodi wa dhahabu wa Geita kwa ufadhili wa World Gold Council. Lengo ni kuongeza uelewa wa jamii watakaoainishwa kupatiwa vifaa na msaada ili waweze kukabiliana na changamoto.
Familia, kaya nyingi au jamii inayotuzunguka tunaona kwamba kuwepo na mtoto mlemavu ndani ya familia zetu kwamba ni kama laana au mkosi. Na pia tunaona mtoto huyu hawezi labda kuja kuwa na kipaji kama mwanafunzi mwingine, au labda hata kwenye elimu tunamweka nyuma kabisa.
Walengwa wakuu ni watoto wenye umri wa kuanzia mwaka 0 mpaka 12 waliosajiliwa katika shule mbalimbali, na pia mradi utafanya kazi na watoto wenye umri wa kwenda shule lakini hawajaenda.
Wanafunzi wenye mahitaji maalum tukianza na darasa la awali mpaka darasa la saba tunao wanafunzi 582 walio wenye mahitaji maalum wenye umri wa kuanza shule. Watoe taarifa mara moja kwa walimu wakuu wetu pamoja na viongozi wengine ili hawa watoto waweze kupata elimu kama ilivyokusudiwa.
Bado wamefichwa katika familia, hawafanikiwi kutoka katika, mimi ningeweza kukiita kifungo, wakaenda katika hali fulani labda ya shule na kuendelea kusaidiwa zaidi.
Baraza la Madiwani Halmashauri ya Wilaya Mbogwe wanapata fursa kutambulishwa mradi huu kwa kuonyeshwa video fupi za changamoto wanazozipitia walemavu na kuonekana kuguswa, huku akiahidi ushirikiano.
Shirika tumelipokea na sisi kule tunakoenda kukaa kwenye jamii tutaendelea kuwaelimisha.
Kwa ukweli nafikia hatua watoto wanawanyanyapaa watoto, inaonekana kama ni mkosi.
Mradi huu utatumia njia ya kushirikisha jamii katika kutekeleza kazi mbalimbali.
Ili niweze kufanya identification, nijue nipate takwimu ya akina nani tunaongelea na wako wapi.
Tubebe mradi kama ulivyo kwa lengo la kujenga ufanisi. Pia tutapenda kuwa baadaye, tutapenda kuwa na kituo cha upimaji, maana bila kufanya upimaji hatuwezi tukafundisha mtoto yoyote.
Mradi huu unatekelezwa katika halmashauri zote 6 za mkoa wa Geita, na kwa mujibu wa takwimu za mkoa inaonyesha kuna walemavu 1456 walio chini ya umri wa miaka 18. Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Asante sana Salma Mrisho kwa taarifa hiyo. Tuelekee mkoani Mara ambako kuanzia kipindi cha Januari mpaka Machi vifo vya wanawake 15 na watoto 172, hawa ni watoto wachanga, wamepoteza maisha mkoani Mara katika hatua za kujifungua na baada ya kujifungua.
Hayo yanabainishwa na mganga mkuu mkoa wa Mara, Daktari Zablon Masatu, wakati shirika la Jhpiego wakikabidhi vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 38 ili kuweza kupunguza vifo hivyo.
Sababu vifaa vitatumika tu kwa watoto na kina mama peke yao, vitatumika hata na kwa watu wengine na vyenyewe vitasaidia. Kuna vifaa vya maabara ambavyo tunajua maabara anaingia kila mtu, sio mtoto tu au mama mjamzito peke yake, bali wateja wote ambao wanakuja kwenye vituo.
Msisitizo sasa unatolewa kwa wataalamu ili kuweza kutunza vifaa hivyo kwa lengo la kutoa huduma bora kwa wananchi.
Ni wito wangu sasa kwetu sisi wataalamu kwamba hivi vifaa baadaye tutaweka utaratibu mzuri namna ya kuvigawanya katika halmashauri zetu. Tutaangalia na vingine kama vitahitajika katika hospitali yetu ya rufaa. Maana yangu ni kwamba hivi vifaa ni mali ya serikali, hii ni mali ya umma. Maana yake ni kwamba vitakapokuwa vimefika kwenye halmashauri zetu, ni vyema sasa mkaweka ule utaratibu wa upokeaji wa mali ya umma.
Lakini katika kikao hiki vile vile tumepata nafasi sisi kama mradi wa USAID Afya Yangu kukabidhi vifaa kwa ajili ya kutolea huduma za afya mama na mtoto Pamoja na uzazi wa mpango.
Tutatoka basi tukiwa tumeshafanya maazimio ambayo yatakuwa yanaenda kusaidia kwa kiwango kikubwa sana kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi na vifo vya watoto wachanga.
Nikiripoti kutoka wilayani Bunda mkoani Mara, Francis Cleophas, Star TV.
Naam, wauguzi mkoani Simiyu wamesema uhaba wa nyumba za watumishi ngazi ya zahanati ni miongoni mwa changamoto inayosababisha kukwamisha utoaji wa huduma bora za wananchi hususan nyakati za usiku.
Ni kilele cha maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani ambapo mkoani Simiyu yanafanyika wilayani Busega. Hii inakuwa fursa kwa wauguzi kuzibaini changamoto zinazoikabili kada hiyo, ambapo uhaba wa nyumba za watumishi ngazi ya zahanati wanaiona ni changamoto inayokwamisha utoaji wa huduma bora kwa wananchi nyakati za usiku.
Katika ngazi ya zahanati bado tuna uhaba wa nyumba za kuishi, hali ambayo inapelekea wauguzi na wakunga wanaofanya kazi hasa masaa ya ziada ya usiku wanapita wakati mgumu, kwani inasababisha wagonjwa kukosa huduma iliyo bora kwa wakati.
Pamoja na changamoto hizo, wanasema yapo maboresho mengi ya kujivunia ambayo serikali imeyatekeleza kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma za afya.
Lakini wakati huu hata Panadol ama sindano pia mchoro. Kwa hiyo yale mapokeo kwa wagonjwa wetu ni muhimu sana, na tumesisitizana kila halmashauri, kila muuguzi kwenye kituo chake akazingatie kutoa huduma bora na si bora huduma.
Pale ambapo tumekuwa tukiona kuna changamoto, ofisi ya mganga mkuu wa mkoa chini ya usimamizi wako imara, tumekuwa tukitatua matatizo mbalimbali, na hatimaye siku ya leo umeona ni jinsi gani wauguzi wanavyong'ara mbele yao.
Katibu tawala mkoa wa Simiyu Priska Kayombo anasema serikali inaendelea kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya afya, lakini msisitizo wake kwa wauguzi ni kuzingatia uadilifu na weledi.
Nyie mna deni kubwa sana la kumlipa Mheshimiwa Rais katika sekta ya afya. Tunategemea muweze kutoa huduma nzuri kwa wananchi ili afya zao ziimarike na matunda ambayo Mheshimiwa Rais analeta hapa, wananchi wake waweze kushukuru na kufurahia maisha yao. Kwa hiyo rai yangu kwenu ni waombe wauguzi wote katika mkoa wa Simiyu muweze kutoa huduma zilizotukuka kwa wagonjwa wote bila kubagua.
Maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani hufanyika kila mwaka ikiwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa muasisi wa taaluma ya uuguzi Bibi Florence Nightingale aliyezaliwa mwaka 1820, ambapo hapa nchini mwaka huu yana kauli mbiu isemayo wauguzi sauti inayoongoza, wekeza katika uuguzi, heshimu haki, linda afya. Shabani Lupimo, Star TV, Simiyu.
Na vyama vya ushirika mkoani Mwanza vimetakiwa kuepuka matumizi mabaya ya rasilimali fedha ambayo yanakwamisha juhudi za serikali za kuwaletea maendeleo wananchi wake. Hii ni taarifa kamili.
Jukwaa la vyama vya ushirika mkoa wa Mwanza wanakutana katika kikao cha kujadili changamoto mbalimbali zinazosababisha kudorora kwa uendeshaji wa vyama vya ushirika na namna ya kuzitafutia ufumbuzi. Mkuu wa wilaya Nyamagana Amina Makilagi akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda katika kikao hicho ameagiza viongozi na wanachama kuwa waaminifu na kutojihusisha na ubadhilifu.
Kiongozi au mtendaji au mwanachama wa chama chochote cha ushirika watakaofanya ubadhirifu na kusababisha hasara katika vyama hivi, na kwa kweli hatua kali za kisheria zitachukuliwa bila kumwangalia nani ni nani, ikiwa ni pamoja na kuondolewa madarakani, ikiwa ni pamoja kufikishwa mahakamani, ikiwa ni pamoja na kurudisha ile hasara.
Kwa upande wake mwenyekiti wa jukwaa la ushirika mkoa wa Mwanza Erasto Balosha anabainisha mikakati iliyopo ya kuwadhibiti wale wote wanaojihusisha na ubadhilifu.
Kama vyama vya ushirika mkoa au Tanzania, vyama vyote huwa vinakaguliwa na wameweka mkaguzi wa mahesabu ambaye anaitwa COASCO. Chama kionekana kina ubadhirifu, viongozi wake huchukuliwa hatua. Kwa hiyo mikakati kamili imeshapangwa kwa ajili ya watu ambao wanaenda kinyume na taratibu za ushirika.
Mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika na fedha Josephat Kisamalala kutoka Tume ya Taifa ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania na kaimu mrajisi msaidizi mkoa wa Mwanza wanabainisha namna wanavyovilea vyama vya ushirika ili kufikia adhima ya serikali.
Kuendelea kutoa huduma zile zinazotakiwa kwa wanachama, Lakini na kuhakikisha mianya yote ya usimamizi, namna viongozi wanavyochaguliwa, namna viongozi wanavyotoa huduma kwenye vyama, tunaendelea kuziboresha.
Kuwajengea uwezo kwa maana ya elimu ni swala la msingi sana, kwa sababu unajua kuna vyama vingine vina havifanyi vizuri kutokana tu labda na ule ukosefu wa elimu.
Kuna mafanikio makubwa ambayo tumeyaona, na hasa kwa ajili ya kikao chetu cha leo cha jukwaa la mkoa la vyama vya ushirika. Kwa neno la mgeni rasmi wa leo ametutia moyo.
Kikao hicho ambacho ni cha nne kimekaa kujadili mafanikio na changamoto ambazo zimekuwa kikwazo kwa maendeleo ya ushirika pamoja na baadhi ya vyama kutofanya vizuri katika shughuli zao. Grace Mbise, Star TV, Mwanza.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo tunaenda mapumziko mafupi. Nitakaporejea hapa tutakuwa ni wasaa wa jicho letu mkoani. Tafadhali endelea kuwa nasi.
Furahia ukipendacho, kijijini au mjini, burudani, tamthilia kali, michezo, zaga zote ndani.
Star Time, burudani zote ndani. Tamthilia kali za Kituruki na Kifilipino zilizotafsiriwa Kiswahili kupitia chaneli pendwa ya ST Swahili, bila kusahau nyingine kupitia chaneli ya Novela E+. Kwenye reality shows, endelea kufuatilia show kali Hello Mr. Right kupitia ST Bongo, pia makala za maisha na filamu za kusisimua ndani ya AMC, ST Movie Plus, ST Bollywood, ID, Sino Drama na Discovery. Lipia leo kifurushi cha siku, wiki au mwezi mzima. Jiunge dekoda ya antena pekee kwa shilingi 25,000 huku ukilipia kifurushi cha mambo cha shilingi 17,000 au dish full set kwa shilingi 56,000 huku ukilipia kifurushi cha smart cha shilingi 23,000.
Naam, karibu sasa mtazamaji, huu ni wasaa wa jicho letu mkoani. Na leo hii tuelekee tuangalie taarifa hii kutoka huko mkoani Arusha ambako wakati kaya zenye watu takriban zaidi ya 2800 zikiwa zimeathirika na mafuriko iliyosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali wilayani Karatu mkoani Arusha, jitihada zinafanyika kuanza zoezi la kuchepusha maji yaliyofurika katika mtaa wa Mangafi kata ya Karatu ili kunusuru nyumba zilizofunikwa na maji. Angelo Moeka ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Aprili 8 mwaka huu ni siku itakayobaki kwenye kumbukumbu za wakazi wa mtaa wa Mangafi maarufu kwa jina la Bwawani mjini Karatu, kwani mvua kubwa ilionyesha mfululizo ilisababisha nyumba 31 kudondoka huku nyumba 502 zikiwa zimefunikwa kabisa na maji na kuacha kaya 889 zenye watu zaidi ya 2800 zikibaki bila makazi. Diwani wa kata ya Karatu Joseph Lolo amemueleza mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda aliyetembelea eneo hilo Ijumaa hii kuwa pamoja na kuharibu makazi, mafuriko hayo yamesababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu.
Lakini pia tumeweza kupoteza visima viwili vya maji ambayo vimeingia huko kwenye mafuriko na watu wameweza kukosa huduma ya maji. Watu 7638 wamekosa huduma ya maji. Lakini pia tumepoteza transformer tatu ziko kwenye maji, pia zimesababisha watu kukosa huduma ya umeme. Na tunavyoongea, nitumie nafasi pia kuwapongeza na kuwashukuru wananchi wa kata ya Karatu. Wameweza kuhifadhiana wenyewe mpaka tunavyozungumza kwenye watu hao 2800 hakuna mwananchi aliyoko kambini.
Kilio cha wananchi ambao nyumba zao zimefunikwa na maji ni kwa serikali kuwasaidia kuondosha maji hayo kwa njia za kitaalamu ili waweze kurejea kwenye makazi yao.
Tulifanikiwa kutoa vitu ila ndo maji yamejaa, nyumba imezama kwenye maji. Tumekaa pale kwa takribani miaka 13 hatujawahi kuona hayo maji. Hatujajua sababu ni nini, ila maji mengi wanavyodai yanatoka huko juu Ngorongoro. Msaada tunaohitaji kwa serikali, tunaomba watusaidie maji yatoke ili tuweze kurudi kwenye makazi yetu.
Athari ni kubwa kwa sababu wengi wamepoteza vitu vyao na mali zao. Nashauri serikali ichukue hatua kukabiliana na hili swala kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu haikuua watu, lakini imeleta maafa makubwa na wengi kupoteza mali zao.
Hamna madhara ambayo watu waliokufa au nini, ila ni vitu vingi sana vimepotea, nyumba kuzama kwenye maji. Tumejinusuru Na mpaka sasa hivi tunakaa kwa ndugu jamaa na marafiki, tunaendelea kubebana hivyo hivyo mpaka pale serikali itakapochukua hatua.
Jitihada za halmashauri ya wilaya ya Karatu kuchepusha maji hayo zimekwamishwa na wananchi watatu wakihofia maji hayo kuelekezwa kwenye mashamba yao, jambo ambalo limepingwa na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ambaye ameagiza zoezi hilo kuanza mara moja.
Lazima tutafute jibu la kudumu, lazima tutafute jibu la kudumu. Tukipata jibu la kudumu itakuwa jambo la heri. Watu zaidi ya 2800 kwa ni jambo ambalo kidogo sio jambo zuri, lakini tushirikiane wote kwa pamoja. Kwa hiyo tutakavyopambana kuyatoa maji, tukubaliane pia kuwasikiliza viongozi ili watakachotuelekeza tukifanye. Hakuna kiongozi anayeweza kuongoza watu wake kwa kuwapeleka mahala pasipostahili.
Wilaya ya Karatu ni miongoni mwa maeneo kadhaa nchini yaliyoathirika na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha. Angelo Moleka, Star TV.
Na mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi, habari za biashara na uchumi zitafuata.
Mbona yamesababisha kakangu mpaka leo anakula majalalani? Achana naye bana.
Yani kaina ntungwa cha wisano. Urukukugisha mpaka buntale mpaka ukaboche mwani kulibuka.
Hii ni tamthilia ya Ntemi itakayokuijia kila Jumatatu, Jumanne, Jumatano kuanzia saa 1 kamili usiku hadi saa 1:30 usiku hapa hapa Star TV.
Hivi wewe hujui kama Ntemi anaweza kupata matatizo?
Ubebe uyo wihalikila masala utomona ko mwana
kucha mtu kucha radio nachako
kamkunguta. Unajua kampiga
mikasa.
Yaani mjomba, leo umenifurahisha kuliko siku zote. Kwa nini hujawahi kumtimua hivi?
Hili ndilo kambi la jeshi, litawalipua.
Mapenzi, ucheshi.
Umeleta hapa wa mwanamke wangapi kama wewe ni mwanamke? Nakuuliza, pumbavu wake mebe, mfa wewe.
Ntemi ni raha juu ya raha.
Naam, karibu sasa mtazamaji katika habari za biashara na uchumi. Tuanzie huko mkoani Tabora. Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Igunga wameishauri serikali kuendelea kuwatafutia wakulima wa pamba kampuni sahihi ambazo hazitawaumiza katika upande wa manunuzi. Robert Kakwesi ana taarifa hii.
Zao la pamba ambalo ni mojawapo ya zao kuu la kiuchumi wilaya ya Igunga linaloingizia wakulima mabilioni ya fedha. Katika kikao cha baraza la madiwani, madiwani wanaonyesha wasiwasi wao kutokana na mpango wa serikali kutaka kila kampuni iliyowekeza katika kata ndiyo inunue peke yake kwenye kata sita, huku kata zingine zikiachiwa makampuni kushindana na madiwani kutaka yashindane kwenye maeneo yote.
Wazo la serikali ni zuri, lakini litakuwa na madhara kwa wananchi kwa sababu hawajapokea angalau semina ambayo itawapa ufahamu namna ya mpango huu wa uwekezaji.
Lakini wasiwasi wangu Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwenda kutekeleza, na hasa haya makampuni. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwa uzoefu nilionao, kuna makampuni mzigo.
Mkaguzi wa pamba wilaya ya Igunga kutoka bodi ya pamba Venance Kankutebe anawatoa hofu madiwani kuwa serikali ipo makini kuhakikisha wakulima hawaonewi na makampuni ya ununuzi wa pamba.
Maoni mengi ya madiwani wanasema kwamba ni vizuri basi makampuni yote yaingie katika maeneo hayo ili kuweza kuleta ushindani. Lakini tumewatoa hofu kwa sababu serikali ipo na inasimamia kuhakikisha kwamba wakulima wake hawanyanyasiki. Kwa hiyo ununuzi kwenye yale maeneo ambayo ni ya uwekezaji tuna uhakika kwamba yatakwenda vizuri, kwa maana kwamba serikali inasimamia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba wakulima hawapati changamoto yoyote.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Igunga Lucas Bugota anataka madiwani wapewe taarifa ili wafahamu kinachoendelea.
Kila baada ya siku ndogo walete taarifa ya mwenendo wa pamba ili waheshimiwa madiwani wajue kwamba nini kinachoendelea kwenye ununuzi wa pamba, kwa sababu vitu vinafanyika, waheshimiwa madiwani hawafahamu kitu chochote. Ukija kuulizwa hujui chochote. Mimi nikushukuru sana kwa maelezo haya, najua madiwani wakusikiliza vizuri sana.
Wilaya ya Igunga inatarajia kuuza pamba yenye thamani ya shilingi bilioni 28 na milioni 700 kutokana na kilo milioni 25. Robert Kakwesi, Star TV, Tabora.
Namna wafanyabiashara mazao katika halmashauri ya Msalala wilayani Kahama wametakiwa kulipa ushuru wa mazao na kuacha udanganyifu wa kujigeuza kuwa wakulima kwa lengo la kukwepa kulipa ushuru. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa halmashauri hiyo ametoa wito huo wakati wa kikao na wafanyabiashara pamoja na watumishi.
Yaani mkulima anapitisha baiskeli, anapitisha mazao kwa baiskeli, gunia moja, gunia mbili, gunia tatu, gunia nne, gunia tano, sita, saba, nane, tisa. Mkulima, underline hapo, mkulima ametoa onyo. Ni marufuku kwa mtumishi yoyote kumbugudhi mkulima anayesafirisha mazao yake kwenda nyumbani chini ya tani moja.
Wafanyabiashara wameridhia kuendelea kulipa ushuru wa shilingi 1000 kwa gunia.
Wewe ungekazia mkurugenzi, ningeshauri ukazie yule mfanyabiashara anayeanzia gunia 10 na kuendelea ili akamatwe alipe nini? Kodi. Lakini hawa kuna wengi wanakuja hapa, wengine wanakuja kuhifadhi kwenye magodauni ya wafanyabiashara wa hapa. Mfanyabiashara hapa akishaletewa mpunga anakoboa, ndio inapatikana hawa vijana wanaokusanya ushuru wa halmashauri, mchele unaosafirishwa ndio anapata nini? Kodi ya kunania kulipa ushuru.
Inatakiwa kuwa makini na kuwapa semina nzuri wale wakusanyaji wa chini, na waweze kama ikiwezekana waweze kuwatumia wenye viti, japokuwa kuna wengine wenye viti wengine ni changamoto. Nimewahi kuona Nzega kule mwenyekiti mwingine anamkingia mtu kifua kwamba anakwenda kufanya biashara, nayo ni shida. Lakini wapo ambao ni waaminifu, anasema kweli huyu ni mkulima, basi ajulikane kama ni mkulima. Kama kuna kitambulisho fulani ambacho kinatoka ndani ya halmashauri, basi awe nacho mkulima, akachukue sehemu husika, apitishe mzigo wake apeleke nyumbani. Lakini yule anayefanya biashara alipe kodi.
Diwani wa kata Isaka amesema miradi mingi inatekelezwa kutokana na makusanyo ya ushuru.
Tulitoka kwenye 2000 toka kuwepo mkurugenzi Fusi. Sema shida ni communication. Shida ni wale ambao wako kwenye beria. Saa ingine wale hawaisaidii sana serikali na ndio wanatuchonganisha sana na serikali. Wanakuwa na zile personal interest za kwao.
Shabani Alei, Star TV, Kahama, Shinyanga.
Na mtazamaji, nitarejea hivi punde kwa habari za mataifa mbalimbali.